Na sasa tukiangazia mengine ni kuwa watu 7 wanapokea matibabu katika hospitali ya Mwingi Level 4 katika kaunti ya Kitui kufuatia ajali ya basi iliyosababisha vifo vya zaidi ya watu 30 siku ya Jumamosi. Kwa mujibu wa madaktari, manusura hao wanahitaji matibabu ya majeraha ya mwili na vilevile kimawazo. Wakati huo huo, familia za wafu wa mkasa huo uliotokea Mto Enziu zimeanza kutambua jamaa zao, huku wanaowatafuta wapendwa wao wakijisajili. Leila Mohamed amekuwa Mwingi kwa siku ya pili sasa na hii hapa taarifa yake.
Alfajiri ya Jumatatu na maji ya mto Enziu yaliyoporomosha daraja na kusomba basi siku mbili zilizopita yalikuwa yamekauka. Basi lililozama sasa linaonekana likiwa limesimama penye nchi kavu. Kinaya ni kwamba mto huu umekuwa kaburi la wengi kwa miaka mingi.
Hiyo mito imeua watu kwa muda mrefu sana na hakuna hatua inachukuliwa. Kila ajali inapofanyika, hakuna mwenye anachukua jukumu ya kuona venye hiyo daraja itatengenezwa.
Kwa sasa maji yametulia hapa mto Enziu, huku familia sasa zikijiandaa kuwapa mkono wa buriani waliofariki hapa Jumamosi mchana. Lakini kwa wengi wao wanasisitiza kwamba kuna haja ya serikali kuu na ile ya kaunti hii ya Kitui kukarabati eneo hili la barabara kuzuia athari zaidi katika misimu ya siku zijazo.
Kwa gari, polisi wamesema tu kuna bunduki. Wapewe training ya first aid every region. Wapewe training ya hata kama ni poison, hata kama ni wajue namna wanaweza kuokoa wananchi wanapokuwa kwa shida. Kwa maana wao ndio wanakuwa watu wa kwanza kufika kwenye mikasa. Unangoja daktari wa ambulance, labda ambulance iko Mwingi, inachukua masaa mawili. Watu wamekufa. Tunaangamia kwa sababu ya improper planning.
Ni kumbukumbu za namna ndugu, jamaa na marafiki zake walitekwa na mikono ya mauti ambayo inamtia wasiwasi hadi sasa.
Najaribu ku avoid. Nalala mara nyingine nashindwa kulala. Kama usiku ule wa kwanza juzi nilishindwa kulala. Shindwa kulala kabisa, usiku mzima sikulala. Kwa sababu unajaribu kuona vile watoto wadogo rika la miaka 6, katoto kanatolewa, ukikaangalia utafikiria kako hai, kamekufa, kanatolewa. Watoto venye walikuwa ndani wanalia, wenye mlikuwa mmekaa na wao hapo, hata jamaa mwingine ni jirani yangu hapo, katoto kake ni sijui mwaka mmoja na nusu, sijui miaka 2, jamaa alikufia hapo ndani ya maji. Watu ni watu wenye tunajuana, wenye wengi wenye tulikuwa kwa hiyo gari, na fulana amekufa, fulana amekufa, fulana amekufa. Sasa hiyo picha ikinaponijia inanifanya kichwa kinauma.
Leila Mohamed, NTV, Mwingi katika kaunti ya Kitui.